Manara leo yupo, kesho hayupo. Mkitaja Aziz Ki kesho hayupo, lakini tunataka nyimbo ambayo itabaki milele. Kila mtu atajua hii nyimbo ilikuwa ni kwa ajili ya Haji na Zai. Unanielewa point yangu? Sasa tukianza kutaja majina specific, maana yake utaifanya mtu mwingine akiwa na harusi yake, yani itapoteza umaarufu wake immediately baada ya tukio, na nyimbo zinatakiwa ziishi. Umeiona nyimbo kwa mfano za zetu tunazoimbiwa hizi za timu za mpira, nyingine zinakosa kuishi kwa sababu zinataja majina ya watu ambao wakati ule unakuwa hawapo zinapohitajika. Sasa tukamshauri katika nia njema tu, sio kwamba inaondoa hiyo theme yenyewe. Mimi nadhani ni jambo jema tumshauri, lakini kuhusu mzigo wala usiwe na wasiwasi, leo utaona mzigo utakapokuja.
Mmesikia jibu hilo mwandishi wa habari? Vitu vimeenda sahihi. Nyimbo isiwekwe jina la mtu kwa sababu ipo miaka yote. Kuna mwingine ataitaka itumie, lakini imejulikana imetoka kwa sababu ya nani? Bugatti Mfalme kupitia.
Ningetamani kwanza ashinde underground, lakini mimi nilikuwa natafuta mshindi halali wa wimbo utakaonivutia mimi na Zai. Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, kusema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani.
Sijasikia bado.
Na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, kwa sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy toa hayo majina kwa spirit ile niliyoisema ya kwamba haiwezekani nyimbo tutoe yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, sikuna nyimbo nanitaja Haji Manara Bugatti, si Haji Manara hivi. Mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu. Lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu Nandy hiyo verse irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi ni mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DSTV tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa watakaomkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka, wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije na funguo la hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, sio utaratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo Nandy.
Background waipate vizuri, wapiga picha. Tusogee huku kidogo, tusogee huku kidogo.
Nani sasa ungekaa kati?
Nikae kati eh?
Alafu itasaidia na height, maana huu urefu wa Kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona?
Za saizi. Well, mimi sina cha kusema sana zaidi ya kufurahi. Kiukweli yani hapa mahesabu yangu ni mengi sana kichwani. Nishapewa ya yangu. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana. Kipaji niwaambie tu wale ambao walikuwa wameshiriki, wote tunaweza na vitu kama hivyo. Opportunities zinapotokea, fursa zinapotokea, usiache kuzifata. Kama mnavyoona vipaji vinavyolipa, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza kukutokea, hata wewe ukapata milioni zaidi ya hii. Kwa hiyo wasanii wenzangu au wale ambao walikuwa wameshiriki, next time. Mabibi harusi. Bibi harusi.
Shoga yake Zaylissa huyo. Linga. Shoga yake mwanangu Twiga.
Hiyo siku sijui, hiyo siku sijui kama imeshaelezewa.
Shindana na kumpata mshindi. Kwa hiyo tutawalika kama ambavyo tutawalika Waandishi, najua sasa hivi waandishi mnafika wangapi sasa hivi kwenye online TV peke yake mnafika 800. Na mwaliko ule ni mwisho watu 300. Sijui itakuwaje siku hiyo.
Sijui itakuwaje.
Ataamua Doto kama mje au
Sikia gani? Sasa mimi nataka mje ili umbea wenu uishe hapo. Nyie njoeni tu. Tutafanya juu na chini muone muingie.
basi yangu ndo hayo. Zai.
Ah, jamani. Mjukuu wangu zungumza, wewe ndio mwenye shughuli.
Labda okay, mjukuu.
Labda na
Kwa kumalizia tu tunashukuru DSTV. Maanake shughuli ikienda DSTV nadhani kila mtu anajua kitu gani kinatokea. Kuanzia quality and everything, yani siku hiyo ambao mjahalikwa, jamani mkae macho. Mkae macho kwenye DSTV, yani vibaya sana kwa sababu
Sawa mswa.
Hongera Nandy.
Asante.
Hongera sana bwana.
Asante boss.